Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Ndugu zangu wapendwa, Dominika ya 4 ya Pasaka, Dominika ya mchungaji mwema. Jina hili linalotoka katika Injili ya Yohane sura ya 10 inayoelezea mchungaji mwema. Kristo anajitambulisha hivyo katika sura hiyo. Haya yanakuwa ni maelezo hasa pale ambapo sura iliyotangulia aliweza kumponya yule kipofu ambaye alizaliwa kipofu, na malumbano yakatokea kati ya waandishi na Mafarisayo, wakiwa mwisho wanapinga kwamba uponyaji aliofanya Yesu ni uponyaji kutoka kwa Mungu. Na yule ambaye aliponywa hakuishia tu kwamba nimeponywa naenda vijijini, naenda wapi, ila alikuwa tayari amejiweka mikononi mwa Yesu Kristo, akajikabidhi mikononi mwake, akawa ni kondoo ambaye anachungwa na Kristo. Na Yesu anaelezea vizuri hili, na si kwamba limeanza hapa, ni kutoka katika Agano la Kale. Waisraeli wamepitia mengi walipofanya agano pale Misri kwamba watafuata yote yaliyoelezwa katika agano lile. Mungu akasema, ninyi mtakuwa wanangu na mimi nitakuwa baba yenu. Wakawekwa chini ya wafalme mbalimbali. Matokeo yake wafalme hawa waliweza kuwapotosha kundi hili la Waisraeli ambayo ni taifa teule la Mungu. Na mwisho wakati Mungu mwenyewe akajisemea. Ukisoma katika kitabu cha Nabii Ezekieli sura ya 34, sasa mimi mwenyewe nataka nichunge kondoo wangu, namtuma mchungaji ambaye atachunga kondoo. Wote hawa wamewapotosha kondoo wangu. Sasa namleta mimi ambaye ni mchungaji wa kweli. Sasa tukiwa na wazo hilo, tunaona upande mmoja kuna wachungaji wa kubabaisha, wapotoshaji, wenye kufanya kazi yao kwa mshahara. Na upande mwingine tunaye mchungaji wa kweli, mchungaji mwema, kama Yesu Kristo anavyobainisha katika Injili ya leo. Mchungaji mwema na mchungaji wa mshahara. Mtu wa mshahara na yeye anapelekwa akachunge kondoo, lakini uchungaji wake ni kwamba mwisho wa mwezi ufike haraka ili niweze kupata mshahara. Na mchungaji wa kweli, mchungaji mwema huyu anaangalia mwenendo, maisha ya wale kondoo anaowachunga. Na ndio maana neno kulipwa tukilitafsiri vizuri hapa, tutaangalia utendaji wa mtu amepewa wadhifa fulani, lakini utendaji wake ni upi? Kuvurunda, kuweza kuwachanganya watu, haonyeshi mfano mwema, mnafiki. Na huyu mnafiki huyu watu watamshangilia kama ndio mwenyewe anatafuta sifa, na anapotafuta sifa akimsifia anakuwa Mungu mdogo, na ata Waingereza wanasema ata maintain ile hali yake, lakini wakati mwingine akiwa ndani ni mtu mbaya sana, lakini pale kwingine huko ni mtu mzuri sana. Sasa huyu unaposema kwamba amewekwa kwa ajili ya mshahara, ni mtu wa mtindo huyo, anatafuta sifa, anatafuta mwambie kwamba ni msomi, anaelewa sana mambo, Na yeye atasema bila mimi mambo hayaendi. Sasa hiki ndicho anachotofautisha sasa Yesu Kristo, mchungaji mwema. Anasema mimi ni mchungaji mwema, na sifa za mchungaji mwema anazitaja. Yeye anawajua kondoo na kondoo wanamjua. Kwa kuna kazi hapa, makundi mawili haya, mchungaji mwema upande mmoja, upande mwingine kondoo. Yeye anawajua kondoo wake kwa majina, kwa hali zao walivyo, kwa udhaifu wao, wanavyoenda, na kondoo wake wanamjua vizuri mchungaji wao namna gani. Hasa upande wa kondoo, tabia ya kondoo wakoje mbele ya mchungaji huyu ambaye wanamjua, wanamkimbilia, wakimuona akiongea sauti yake wanamfuata. Manake ni wasikivu. Wasikivu manake wana muda wa kutulia, kusikiliza. Si muda wote ni wa kelele, si muda wote ni wa kujichanganya changanya. Wana muda wa kusikiliza. Anatuambia nini mchungaji wetu? Na kwa sababu hiyo ndio maana wapo tayari sasa kufuata neno lake analowaambia. Wapo tayari kufuata amri zake anazowaambia, anazowapa. Anawaambia pendaneni kama nilivyowapenda ninyi, wanapendana wao. Anawaambia msifanye 1 2 3, wanafuata. Ndio maana wanamfuata, eh? Si tu kwamba wamesikiliza alafu yamepita. Wanasikiliza, wanaliweka ndani, wanalifanyia kazi. Hawa kondoo hawa wanalifanyia kazi na wanabidii ya kumuelewa kila wakati, wanabidii ya kuongea naye, wanabidii ya kuwa karibu naye wakati wote. Hawamkimbii, hawamuogopi, wako naye. Hiyo ni upande wa kondoo hawa, hawamuogopi, wako naye kila wakati. Anataka nini? Anataka tutimize nini leo? Anataka kutuambia nini leo? Wanasikiliza. Wale wanaokuwa wasikivu ni watii wa yale wanayoambiwa, na hawa wanakuwa wamejaa upendo kwa mchungaji wao, wanajaa upendo, na ndio maana wanafuata mchungaji mwema huyu ambaye anawajua kondoo wake. Ndiye anawaambia kila siku, kila mmoja kwa nafasi yake na kwa hali yake aliyo nayo. Wewe una kiburi, wewe una majivuno, acha majivuno, acha kujigamba, acha unafiki, acha kukosa uaminifu. Kuwa mwaminifu kwa yale uliyoyaweka. Anakuambia, anatuambia. Lakini sasa kusikiliza, kama nilivyosema, kusikiliza na kutii, anatuambia. Na ni ukweli tunaoelezwa na mchungaji mwema, jinsi tulivyo katika maisha yetu kama binadamu. Wakati mwingine sasa huu ni mfano ambao nautoa, lakini ni mahusiano ya mchungaji mwema huyu Yesu Kristo na wafuasi wake waumini. Ndio maelezo hayo. Lakini sasa sisi binadamu wakati mwingine hatupo tayari kupokea ukweli, lakini tukijua kwamba ukweli unauma, ni dawa, lakini ili uweze kupona, hata ukienda kwa mganga ukasema kwamba kidonda changu hiki watakuchokonoa, utapata maumivu sana, lakini mwisho utapona. Ukificha kinaoza, na kikioza mwisho atakata mguu wako wote, au atakata kiungo chako chote kwa sababu ya kuficha. Kwa hiyo wakati mwingine unapoambiwa panauma, unakasirika. Wakati mwingine hupo tayari kupokea, hupo tayari kufuata maelekezo. Na ndio maana Lazima tutofautishe maisha yetu ya kibinadamu na maisha ya Mungu mwenyewe. Tuna sheria za kibinadamu. Sheria za nchi zipo kwamba wametuwekea, mtu anaposema asivunje sheria ni zile kinachoonekana. Hasa kama usije ukaua mwenzako, lakini ndani umeshika panga zako 10, 20 unazo unatembea nazo huko moyoni mwako, sheria ya kawaida haikuoni. Lakini utakaponyosha kisu unataka kumchoma mtu, sasa huyu jamaa alitaka kumuua yule jamaa, muue, alitaka kumuua. Watakushika, utaenda kwenye vyombo vya sheria. Ni tofauti na Mungu. Mungu anatuangalia na anatujua tulivyo, tunavyotembea, mawazo yetu, yale tunayonuia anayajua. Kwa hatuwezi kuficha chochote. Hata ufanye kitu fulani umejificha kwenye chumba chako cha ndani cha giza, hakuna mtu anayekuona, lakini Mungu anakuona. Lakini na wewe mwenyewe unajiona kwamba nafanya hiki. Kwa hiyo ndio maana huwezi ukajificha mbele ya Mungu. Na ndio maana kutakasa mawazo yetu, kutakasa fikra zetu, kutakasa vyote hivi, ili mbele ya Mungu tuwe salama, tuwe safi, tuwe katika neema. Ndio maana yake hiyo. Si kwamba watu hawajaniona, lakini tunawatendea mabaya watu. Kwa mfano unamsengenya mtu lakini hajasikia kama umesema. Unamchafua mtu lakini watu hawajaona kwamba ndio umemchafua, lakini umeeneza. Lakini kwa sababu hajakuona, haina maana kwamba wewe mbele ya Mungu huna hatia. Unaenda kinyume. Na ndio maana hiyo anasema Mungu anatuona hivyo na anatuelewa tulivyo, na ndio maana sasa anatujua alivyo tulivyo. Mchungaji mwema huyu anatuangalia sisi sote, anatufahamu kwa majina, anatufahamu tabia zetu, na anaongea nasi kila mmoja kwa nafasi yake na alivyo. Na katika udhaifu wake anamwambia kazana hili, ongea hili unalo unaenda nalo sio zuri. Na anatueleza. Na ndio maana kutujua wa mshahara hawa ni wengi. Na ndio maana mama kanisa amechukua kazi hii ya kulinda. Maana kazi ya mchungaji ni yule anayeongoza, ni yule anayelinda, na ni yule ambaye analisha. Mama kanisa anachukua nafasi hiyo, ni yule ambaye yeye mwenye anaongoza, ni yule ambaye analinda imani yetu, ni yule ambaye anatulisha, anatuongoza. Kwa sababu kanisa lenyewe ni mwili wa mchungaji mwema ambaye ni Kristo mwenyewe. Kwa hiyo kila mara tunaongozwa, tunalindwa na vile vile tunalishwa. Lakini wachungaji wa mshahara anaangalia hapa kwenye kondoo, yeye anachofikiria ni pesa zilizopo. Na ndio maana tunadanganyika wakati mwingine kwa sababu ya kutokusikiliza kwetu. Tunatangatanga katika imani kwa sababu hatusikilizi, hatuna muda, hatuna utulivu. Tuko katika mahangaiko. Na hili ni tatizo. Na ndio maana tunatangatanga. Lakini kama tukikaa tukasikiliza nini kinachoelezwa kwetu, tunaongozwa katika nini? Na ndio maana mama kanisa huyu, kuna wachungaji hawa ambao Kristo mwenyewe amewateua wafanye kazi kwa niaba yake, wawe wachungaji, walinde kondoo, waongoze, walinde, wawalishe. Na ndio hawa makuhani. Ukuhani wa huduma, wahudumie watu. Tumebatizwa sisi sote hapa. Katika ubatizo huo, kama usiku ule wa Pasaka ule, kesha lile, tulielezwa vizuri. Ndio chimbuko hilo. Tumebatizwa sisi katika ubatizo wetu kwa sababu tumeitwa kuwa watakatifu. Tuwe watakatifu. Watakatifu kama Baba yetu wa mbinguni alivyo mtakatifu.
Na ni kutokana na hili tunashiriki ukuhani, tunashiriki unabii, tunashiriki ufalme wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo sisi sote tuliobatizwa na kupata kipaimara, kwa ubatizo huo na kipaimara hicho, sisi ni mapadri. Upadri wetu, ukuhani wetu ni wa kawaida. Na katika hilo tena Mungu akaona kwamba hawa ambao ni makuhani hawa kwa kushiriki ukuhani wa Kristo waongozwe, walindwe na walishwe, na akawateua makuhani wa huduma. Ndio mapadri hao, makuhani wa huduma ambao wanazo kazi kubwa hizo tatu. Ya kwanza ni kuongoza, tuseme kufundisha. Wanafundisha. Katika kufundisha, wanafundisha kwa maneno, wanafundisha kwa matendo yao. Wanafundisha kuongoza watu hawa kumwelekea Mungu. Wanatakatifuza. Kazi ya pili hiyo katika sakramenti ambazo Kristo ameziacha tuahidi kwamba atakuwa na sisi mpaka ukamilifu wa dahari. Wanatutakatifuza. Lakini vile vile wanatuongoza. Kwa sababu hiyo kusikiliza na kutii. Na ndio maana hiyo sauti hiyo ya mchungaji mwema hiyo ambao kondoo wanajua na wanaisikia na wanamfuata kwa sababu wanaelezwa. Ndio maana leo tunapoadhimisha Dominika hii ya mchungaji mwema, ni Dominika ambayo tunaombea miito mitakatifu. Kwamba tuna makuhani, tunao mapadre, makuhani hawa. Mapadre hawa wamewekwa na Kristo waendeleze kazi yake, na utambulisho wao ni kwamba wao ni Kristo mwingine. Kila mmoja wao, kila kuhani ni Kristo mwingine mbele ya hawa wa Kristo ambao wanawaongoza. Ni Kristo mwingine. Wana kazi hiyo ya kufundisha, wana kazi hiyo ya kutakatifuza, wana kazi hiyo ya kuongoza. Waongoze taifa la Mungu kumwelekea mchungaji mwema. Wafuate maelekezo ya mchungaji mwema. Jambo zito. Ndio maana cha kwanza tunawaombea kwanza makuhani, ili Mungu awalinde, awaongoze, awatakatifuze kila wakati katika kazi yao wanayoifanya kama Kristo mwingine. Sio kazi rahisi, ni neema ya Mungu. Si kwamba ni sifa, bali ni kustahilishwa na Mungu mwenyewe. Ni vyombo vya udongo sisi makuhani. Vyombo vya udongo hivi vimepewa makubwa matakatifu kuyalinda na kutakatifuza ulimwengu. Kwa hiyo ndio maana sasa tunaombea miito, kwanza kuombea hao makuhani, lakini mbili, kuombea miito mitakatifu. Miito tupate wachungaji wema wanaokuwa Kristo mwingine katika ulimwengu huu, wanaomleta Yesu kwenye jumuiya yetu na katika ulimwengu huu kwa utumishi wao katika altare ya Bwana. Na kwa sababu hiyo ndio wanasema kwamba tunaomba miito mitakatifu. Mapadri hawatoshi, mapadri ni wachache, na malezi ya padre ni makubwa, yanachukua muda mrefu. Na ndio maana na kwa ushirikiano wa wazazi. Wazazi ni nani? Ni sisi sote wazazi na kanisa kwa ujumla, kuwalea hao kwa muda mrefu huu ili wafikie hatua hiyo, waendelee kutuchunga. Na tunapoombea miito mitakatifu, ndio maana tunaiangalia kwa namna ya pekee familia. Familia hii ambayo ndio kiini na chemichemi ya miito hii. Tunaangalia familia hii katika ulimwengu huu, ulimwengu wa utandawazi, ulimwengu ambapo kuna mambo mengi sana. Kuna mmomonyoko wa maadili, ambapo kuna mchanganyiko mwingi, ambapo binadamu wa leo anaamini anayoyaona kwa macho yake ya kibinadamu. Amesha Jipofusha kabisa katika macho ya kiroho. Ndio katika ulimwengu huu familia hii ya Kikristo inaishi. Na katika familia hii na watoto hawa na wazazi hawa wanaishi katika ulimwengu huu. Na ni huko huko tunasema kwamba sasa miito itoke. Na ndio maana tunapoombea miito leo lazima tuangalie cha kwanza. Sisi sote tumeitwa. Tumeitwa kuwa watakatifu. Na kwa sababu hiyo katika familia zetu lazima kila mmoja wetu akazane kuishi kitakatifu, kumpendeza Mungu, kuishi kadri ya amri zake, kufuata maongozi yake, na vile vile kutii amri anazotuelekeza tufanye. Na ndio maana kila mmoja atawajibika na atajua kwamba familia anayopewa ni zawadi ya Mungu mwenyewe ambayo hana budi sasa kuichunga. Ni watu waliokabidhiwa. Amekabidhiwa na Mungu watu hao katika familia hii. Utaona kwamba anafanya kazi hii si kwa matakwa yake yeye mwenyewe. Kama mimi ni familia yangu hii naiweke na naiongoza ninavyopenda. Hapana. Ila anafuata maongozi ya mchungaji mwema. Kwamba amekabidhiwa hawa kama zawadi hii, awaongoze, awalinde na kuwalisha. Kama Kristo mwenyewe anavyofanya, anatulisha, kwanza anatuongoza. Anasema tupitie Kalvari, alafu baadaye ndio tuingie katika utukufu. Anatuongoza yeye mwenyewe, alibeba msalaba huu. Lakini vile vile anatulinda tusije tukanyang'anywa tukaingia katika mabaya. Anatulinda, anatulisha kwa mwili na damu yake yeye mwenyewe kama sadaka. Tumeambiwa katika injili hii kwamba mchungaji mwema yuko tayari kufa kwa ajili ya kondoo. Na tumeyaona hayo katika maadhimisho yetu. Hasa tukiwa katika kipindi cha Kwaresima, tumetafakari mateso ya Kristo. Kaenda katika Juma Kuu, tukaenda kwa undani zaidi kutafakari mateso ya Yesu Kristo na kifo chake. Lakini mwisho wakati tumeendelea kutafakari ufufuko. Kwa huyu anaeleza katika injili hii, ana mamlaka ya kuweza kuutoa uhai wake. Akafa kwa ajili ya kondoo hawa, akifa kwa ajili ya kondoo hawa awanunue kutoka katika utumwa wa dhambi, awaweke huru wa wana wa Mungu. Amewanunua katika kifo chake. Kwa hiyo ndio maana tumekombolewa kwa damu yake. Sasa anao uhai wa kuutwa, anao uhai wa kuurejesha. Yeye aliuawa, leo hii tunasema aliuawa, yeye aliyeuawa amefufuka, hafi tena. Anaendelea kuchunga kondoo wake kupitia hawa wachungaji, kupitia katika kanisa. Anaendelea kuchunga kondoo wake. Kwa hiyo yeye yupo tayari kufa kwa ajili ya kondoo, kupigania kondoo wake wasije wakapotea kondoo wake. Na ndio maana akiendelea sehemu nyingine anasema kwamba wale ambao Baba amenikabidhi hatampoteza hata mmoja, ila wote hawa wanaomwamini yeye na wanaomtazama yeye wawe na uzima wa milele. Wawe na uzima wa milele. Katika masomo ya juma, kwenye misa za juma, kama somo la jana ambapo wale jamaa wale Wayahudi wale ambao walikuwa ni wafuasi wamemwamini na nini na nini na nini, wakaanza kusema neno hili ni gumu sana. Anapoelezea aulaye mwili wangu, kwa mimi ndimi chakula cha uzima kilichoshuka kutoka mbinguni, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Imekuwa gumu. Sasa wao jamaa wanasema huyu mtu atatuambiaje tumutule mwili wake huyu? Na ndio maana somo la jana, la Injili ya jana, Yesu anasema kwamba neno hili amesema maneno niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima.
Kisha akasema hili neno gumu, wengi wakaacha, hawakuambatana naye. Yesu akauliza kwa wale wafuasi wake, na ninyi mnataka kwenda zenu? Petro akasimama akasema, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele, na tumesadiki ya kwamba wewe ni Mungu, umetoka kwa Mungu. Ni maneno ambayo anayatoa kuonyesha matumaini. Sio kwamba kina Petro hawa walikuwa wanajua sana kwamba Masia ni nani. Mbona kama ni hivi? Maanake injili hii ipo kabla ya Yesu kukamatwa. Alipokamatwa pale, wewe ni kati ya wale wafuasi wake, mimi simjui mtu huyu. Woga uliwakamata, lakini sasa twende kwa nani? Tunaweka matumaini yetu kwetu, pamoja kwako, pamoja na udhaifu wetu wote, matumaini yako yote, yetu yote yako kwako. Na sisi je? Ndio wale jamaa wengine wakaondoka, lakini 12 wakati huo wakabaki wakaambatana na Kristo mchungaji mwema. Na hiyo sasa tunaposikia hiyo, na sisi je, tunakuwa katika nafasi ipi? Na ndio maana tunaambiwa katika somo la kwanza, wale jamaa Petro anapowaambia akijaa Roho Mtakatifu aliwaambia wale, nyie watu nyie, ninyi mmemsulubisha huyu, mmemtesa, mmefanya nini, amekufa lakini amefufuka. Jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la msingi. Akichukua katika Zaburi, limekuwa jiwe kuu la pembeni, limekuwa jiwe kuu la msingi. Na ndio huyu ambaye anaendelea kuhubiriwa mpaka leo. Na wakati huo tunaambiwa katika somo la pili, wakasema jamani, saizi tukazane, tulivyo tumebatizwa sisi hapa, pige mbio kila mara tumtegemee, na tutakapofika mwisho ndipo ufunuo utakamilika, kwa sababu tutamuona Mungu alivyo na tutafanana naye. Ni zawadi gani hiyo? Ni matumaini hayo ni gani makubwa hayo ambayo tunaposikia hivyo tunapata moyo wa kuwa karibu na mchungaji mwema na kujitahidi kufanya vizuri, kufuata maelekezo ya mchungaji mwema. Na kwa sababu hiyo ndio maana tunaangalia familia zetu, kila mmoja wetu atathmini malezi tunayotoa kwa watoto wetu, ukaribu wetu na watoto wetu, malezi bora kwa watoto wetu, malezi yanayoendana na imani yetu Katoliki, malezi ambayo yanaendana na maadili Katoliki, malezi ambayo yanafanya watoto wajitambue na watambue miito yao, wapambanue vizuri miito hiyo na kuifuata. Ndio maana tunapoombea miito tunaanza kuiombea hiyo familia, na tunaombea wazazi waweze kutambua kwamba wana wajibu mkubwa na Mungu amewaweka katika familia hizo kama wachungaji, wakifuata maelekezo ya mchungaji mwema, na wamekabidhiwa watu hao wawachunge inavyopasa, wawapeleke kwa Kristo, kila mmoja katika wito wake. Wengine watawa wataelekea katika utawa, wengine katika ndoa, lakini wengine katika ukuhani. Tupate makuhani wengi ambao si tu kwa sababu wamemaliza miaka ya kusoma, ila ni kwa sababu ni makuhani, ni Kristo wengine. Wanamleta Yesu katika jamii, katika jumuiya, na wanamleta Yesu katika ulimwengu huu. Kwa sababu hiyo ulimwengu unatakatifuzwa, na ulimwengu unapotakatifuzwa unatakatifuzwa kwa mienendo yetu iliyotakaswa na Kristo mwenyewe, mchungaji mwema. Kwa tuangalie yote haya, tutathmini hivyo na tuwarithishe watoto wetu imani Katoliki ili waweze kuelewa vizuri na kuishi inavyotakiwa. Tumsifu Yesu Kristo.